Asiloweza kutangaza ikawa nuru, hakuna ukame wala ukiwa, asiyoweza kubadili, hakuna mawimbi wala dhoruba, asiyoweza kutuliza, hakuna kimo wala umbali, asiyoweza kufikisha.
Siloweza. Oh. Hakuna. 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 Inua mikono yako juu. Pale ulipo tuweka mikono yako juu. Hii ni ibada unajua. Inua mikono yako juu. Hakuna. Hata kama mmekaa, inua mikono kwa Mungu wetu. Haleluya.
Nimemwona, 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 nimemwona akiinua, akiponya, kifariji, mtetezi
Waliomwona Bwana mikono juu. Oh, haleluya. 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 Iko wapi vigelegele vya wanaoenda mbinguni hapa?
sana fadhali.
Kunja ngumi yako tu. Come on. Ni mbabe Yesu. Come on.
Yesu ni mbabe,
Come on.
ni mbabe, ni mbabe, tena ni mfalme,
Come on. Come on. Weka duara hapa.
ni mfalme, ni mfalme, yale yasiyowezekana anaweza Bwana.
Come on. Come on.
Ni mbabe, ni mbabe, yale yasiyowezekana anaweza Bwana.
Piga kelele.
Ni mbabe, ni mbabe.
Please. Come on. Makofi. Wa, wa, wa. Twende everybody. Wa, wa, wa. Vigelegele. Hallelujah. Thank you. Amen.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Hakika Yesu wetu ni mbabe. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Mgogo? Tunamleta mtumishi mwingine wakati anakuja, hebu mshangilie Bwana Mwangila wakati anakuja, mchapie tena Yesu makofi. Haleluya. Sema fire. Sema tena fire. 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 Haleluya. Mchapie tena Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya Kigamboni. Kigamboni. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Pigie tena Yesu makofi mengi mazuri. Asante sana. Naitwa Christopher Mhangila, natokea Dar es Salaam, Sinza pale. Furahi kupata mwaliko. Asanteni sana wachungaji kwa mwaliko. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja tuimbe wimbo wa kwanza unasema Yesu yuko hapa. Amen. Nifurahi kumuona mzee wangu Nyenye. Baba Askofu, ubarikiwe sana. Amen. Natamani tuimbe pamoja. Kama umekaa mbali kule unaweza ukasogea hapa na kajua kameshapungua nguvu. Na unajua sasa mimi ni mzee wa kanisa, mzee wa kanisa akikuita kutoka mbali hupaswi kukataa. Sema amina. Umeshauona huo wimbo mtumishi? Nyanyua mkono wako mmoja juu hivi, ongeza na wa pili tena. Alafu tuletee huo wimbo tafadhali tuimbe. Yes.
Weka mikono yako juu. Piga makofi. Nyanyua mikono yako juu kwa Yesu. Ipishanishe namna hii. Ongeza vigelegele. Watu wa Kigamboni, kelele za shangwe ziko wapi kwa Yesu?
Yesu, Yesu, Yesu.
Yes. Weka mikono yako juu kwa Yesu.
Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Baba. Oh, Nguvu zake Mungu. Oh, nasikia uwepo wake hapa. Oh, namuona Yesu yuko hapa.
Namwelewa Yesu.
Oh, namuona Yesu yuko hapa.
Nyanyua mikono yako juu.
Oh, nasikia manukato ya Mungu. Oh, nasikia nguvu zake Baba.
Namuona Yesu.
Oh, namuona Yesu yuko hapa.
Namuona Yesu.
Oh, namuona Yesu yuko hapa.
Fanya mikono yako namna hii.
Fungua moyo wako akuhudumie. Fungua moyo wako akuguse.
Vigelegele viko wapi?
Huu ndio wakati wako.
Ye mama.
Oh, maana leo Yesu yuko hapa.
Hebu chapa makofi mazuri kwa Yesu.
Fungua moyo wako akuhudumie.
Hiyo
Fungua moyo wako akuguse.
ndio.
Huu ndio wakati wako.
Ndio. Maana leo Yesu.
Oh, maana leo Yesu yuko hapa.
Vigelegele viko wapi?
Oh, namuona Yesu hapa. Oh, namuona Baba hapa. Oh, namuona Yesu hapa. Oh, namuona Yesu.
Weka mikono yako kwa Yesu.
Oh, namuona Yesu hapa.
Wewe
Oh, namuona Mungu hapa.
Yesu.
Oh, namuona Mungu hapa. Namuona Baba, namuona Yesu.
Nyanyua mikono yako juu.
Oh, naziona nguvu zake.
Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Oh, nauona mkono wa Baba.
Mama, mama.
Oh, nauona muujiza wako.
Yoyo.
Namuona Baba.
Wamama, kelele za shangwe ziko wapi? Twende. Yes. Mama. Mama. Nana. Vigelegele viko wapi kwa Yesu? Makofi. Yes. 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 Vigelegele viko wapi kwa Yesu? Nyanyua mikono juu mkutano wote.
Wewe unayepata tabu, wewe unayesumbuka sana, wewe leta hizo shida zako,
Leta hizo, maana leo Yesu, Yesu.
maana leo Yesu yuko hapa.
Nyanyua mikono yako juu.
Wewe unayekwenda kwa waganga, wewe unayehangaika kutafuta miujiza, wewe
Kwenda kwa waganga. Yesu mtenda miujiza.
Yesu mtenda miujiza yupo.
Wewe mama,
Ninapoimba sasa yupo hapa.
wako wapi wanaompenda Yesu?
Mutafute sana Yesu kuliko kutafuta miujiza, maana Yesu ndiye mtenda miujiza.
Piga makofi mazuri, maana Yesu. Usihangaike mama,
Penda sana kumtafuta Yesu,
mutafute sana Yesu.
mutafute sana Yesu
Oh, kuliko
kuliko kutafuta miujiza.
Yesu mtenda miujiza yupo.
Yesu ndiye mtenda miujiza.
Nyanyua mikono yako juu,
Usihangaike kwa wanadamu wewe.
weka mikono juu, piga makofi kwa Yesu. Yeah, mama, mama. Yeah, mama, mama. Yeah, mama, mama. Wamama, kelele za shangwe ziko wapi? Tuimbe mara ya mwisho.
Yesu,
Onyesha namna hii.
Yesu,
Yes. Yoyo.
Yesu.
Yeah, mama. Barikiwe sana kamanda. Weka mikono yako juu.
Oh, namuona Yesu.
Namwelewa
Oh, namuona Baba.
Yesu, Yesu,
Oh, namuona Yesu.
Yesu.
Oh, namuona Yesu.
Nyanyua mikono yako tena hewani kwa Yesu.
Oh, namuona Yesu.
Piga makofi mazuri.
Oh, namuona Mungu wangu. Oh, namuona Mungu wangu. Namuona Baba. Namuona Yesu.
Hebu fanya namna hii. Fanya namna hii. Namna hii. Namna hii. Namna hii. Namna hii. Vigelegele viko wapi kwa Yesu?
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Weka mikono yako miwili juu hivi. Hebu tutafutie wimbo umeandikwa ni Mungu amefanya. Kuna watu walikufukia kwa maneno yao kwamba hutaenda mbali. Wanapokuona unaendelea kwenda mbali wanajiuliza imekuwaje kuwaje. Lakini kumbe mlokole mmoja ukimfukia chini ni sawa umepanda mbegu. Ni lazima ataota. Sema amina. Weka mkono wako mmoja juu. Jaza na bezi vizuri, fundi mitambo. Juu sana hivi. Twende. Aha.
Weka juu mikono yako miwili juu. Vigelegele viko wapi?
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Hebu twende namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Fanya. Vigelegele viko wapi kwa Yesu? Yes.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Twende.
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
Wewe nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono juu.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi amefanya, sio mimi. Yani mimi kupona, Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, ni Mungu, ni Mungu ametenda, sio mimi.
Nyanyua mikono juu.
Ni Mungu amefanya, amefanya, sio akili zangu, amefanya, wala ujanja wangu, amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, ametenda, sio mimi.
Vigelegele viko wapi? Twende.
Ndiyo maana nalinga naye.
Twende.
Waliponifukia chini hawakujua nina Mungu, wanashangaa nimeota, imekuwaje?
Nyanyua mikono juu.
Waliponifukia chini hawakujua mimi ni mbegu, wanashangaa nimeota, imekuwaje?
Twende namna hii.
Walinipiga vita nisiende mbele, walinipiga vita mimi nisiinuke.
Yes.
Mungu amefanya tofauti na mawazo yao.
Hey.
Mungu amefanya kinyume nao.
Vigelegele viko wapi?
Mungu ametenda tofauti na mipango yao. Mungu amefanya tofauti na wao.
Yako wapi makofi?
Mti uliokatwa umechipuka, wanashangaa imekuwaje?
Wewe
Mti uliokatwa umechipuka tena, wanashangaa imekuwaje?
nyanyua mikono wana Kigamboni. Fanya namna hii.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi amefanya, sio mimi. Yani mimi kupona, Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, ni Mungu, ni Mungu ametenda, sio mimi, sio mimi.
Vigelegele.
Ni Mungu amefanya, amefanya, sio akili zangu, amefanya, wala ujanja wangu, amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi.
Vigelegele viko wapi?
Ndiyo maana nalinga naye.
Zunguka. Yes.
Alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga, hawezi kupinga, hawezi kupinga kamwe.
Weka mikono juu.
Alisemalo Mungu mwanadamu hawezi kupinga, hawezi kupinga, hawezi kupinga kamwe. Sio mimi, ni Mungu amefanya. Sio mimi, ni Mungu ametenda.
Vigelegele viko wapi?
Sio mimi, ni Mungu amefanya. Sio mimi, ni Mungu ametenda.
Nyanyua tena mikono juu, piga makofi.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi amefanya, sio mimi.
Mimi kupona Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, ni Mungu, Mungu ametenda, sio mimi, sio mimi.
Vigelegele viko wapi?
Ni Mungu amefanya, Mungu amefanya, sio akili zangu amefanya, wala ujanja wangu amefanya, sio mimi, sio mimi. Ni Mungu ametenda, Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, ni Mungu, Mungu ametenda, sio mimi, sio mimi. Ndiyo maana nalinga naye.
Yes. Vigelegele viko wapi?
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi amefanya, sio mimi, yani mimi kupona, Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, ni Mungu, Mungu ametenda, sio mimi, sio mimi. Ni Mungu amefanya, amefanya, sio akili zangu amefanya, wala ujanja wangu amefanya, sio mimi, sio mimi.
Vigelegele.
Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, ni Mungu, Mungu ametenda, sio mimi, sio mimi. Ndiyo maana nalinga naye.
Vigelegele viko wapi kwa Yesu? Yes. Yes.
Makofi. Amen.
Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Kigamboni. Bado sijasikia Kigamboni. Basi kwa muda huu naomba watu wote tusimame, na unaweza kuchukua tu sadaka yako ili tuweze kukamilisha ibada yetu. Naomba nimwinue mtumishi wa Mungu Apostle Eliki aje atamke neno kwa ajili ya sadaka yako nzuri. Chapia Yesu makofi mazuri popote ulipo. Wakati praise wakimsifu Mungu hapa, ushers au wahudumu tafadhali mtakuwa mkihusika na swala la sadaka, wekeni itifaki vizuri. Haleluya. Amen. Karibu baba.
Amen. Tusimame na sadaka zetu tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo uliye hai, tunalibariki na kuliinua jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Tunaomba baraka kwa kila mmoja atakayenyosha kutolea kwa jina lako Yesu Kristo, tumeomba na kuamini, sema amen. Amen. Mtaona watumishi watapita na vikapu, watashika vifungashio, watapita humo. Wengine tutaweka chombo mbele. Tunaomba mashazi mtusaidie kwa hilo. Karibu Praise.
Hallelujah.
Yeah.
Mkutano wa Yesu asifiwe.
Yeah.
Amen.
Yes.
Twende wote namna hii. Hakuna, hakuna. Wapi vigelegele? Ehe.
Hallelujah.
Twende wote. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna,
Asifiwe. Muda wetu umeenda, tunajua ni siku ya kwanza, ratiba tunajua hata za kiserikali lazima tuende na muda. Sema amen. Naomba wote tusimame kwa kumheshimu Mungu. Hapo ulipo naomba usimame. Usimame. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Bishop Fijelu kwa ajili ya kuendelea na utaratibu, atuletee mgeni kwa ajili ya neno. Karibu sana.
Haleluya. Amen. Kabla sijamleta mhubiri, naomba hilo hema tulione tupo hapo, tukutane wote hapa katikati. Leo ni siku yetu ya kwanza ya mkutano wa Kigamboni kwa Yesu. Haleluya. Hebu ninaomba wote tusogee hapa, ninyi mliopo hapa, naomba hilo viti vikae tupu. Naomba viti vikae tupu hapa wapendwa. Njoni hapa katikati yetu tuimbe hakuna usiloliweza. Ndugu yangu Mwangila, ndugu yangu Mgogo, njoni. Njoni tuimbe kwa pamoja. Hakuna usiloliweza. Wakati huo huo mhubiri atakuwa anasogea. Hebu tuje wote, tuje wote. Msikae hapo wapendwa. Hapo usikae, hakuna Haleluya, hakuna usiloliweza. Imba, ruka, haleluya. Hakuna usiloliweza. Imba kwa ushindi, haleluya. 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 Hebu mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Hebu piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Leo ni siku yetu nzuri ya kwanza katika mkutano ambao umeandaliwa na Umoja wa Wachungaji Kigamboni. Haleluya. Na ni wakati mzuri, tunaanza leo, tunamaliza siku ya Jumapili. Ninaomba mkaribishe mtu mwingine yeyote pale alipo. Wakati huu tumshangilie Mungu wakati Bishop mwenyekiti wa CPCT akija hapa mbele. Shangilie Bwana, shangilie Mungu, shangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Na wakati anaendelea na mahubiri, fanyika wewe mtu wa kumkaribisha mwingine kesho. Mwambie mtu mwingine karibu, tumeanza hadi Jumapili. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Mapepo yameshindwa. Magonjwa yameshindwa. Laana za ukoo zimechomwa moto katika jina la Yesu. Hebu inua mikono yako yote miwili, mpige Yesu makofi. Nitakaposema Kigamboni, sema kwa sauti, kwa Yesu. Kigamboni. Unapotamka kwa Yesu urukeruke na kucheza cheza. Kigamboni, Kigamboni, mji mwema, shangwe na vigeregere. Baba Mungu, nakutukuza, matendo yako ni makuu na fadhili zako ni za milele. Hakika wanakamati walipoandaa, e Bwana, ulikuwa pamoja nao. Ndio maana leo tunashuhudia Matokeo ya vikao vyao. Baba, natamka baraka kwao. Baba, asante na kwa kila mmoja aliyefika. Baba, uone utukufu wako. Baba, asante na kwa waimbaji, worship team na Christopher na Mgogo. Baba wabariki na kila mmoja aliyeshiriki kwa namna yoyote kazi hii. Baba Mungu mubariki. Asante Mungu ambaye ni mwema ajabu, nikitamka baraka zako katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Kama mwenyekiti wa CPCT, Baraza la Makanisa Kipentekosti Kigamboni wilaya, natamka mkutano huu umefunguliwa rasmi katika jina la Yesu. Sambamba na tamko hilo, mimi ndio mhubiri wa kufungua. Kuna wahubiri wengine. Haleluya. Mimi ni mhubiri wa kwanza. Mathayo sura ile ya 3 na ule mstari wa 2. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 2. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya, haleluya. Na kutangazia wiki hii ni wiki ya watu wa Kigamboni kutubu. Wiki hii ni wiki ya Kigamboni ya wananchi kutubu. Kama unataka baraka za Mungu, uanze na kutubu. Kama binti unataka baraka za usichana wako, uanze na kutubu. Kama mwanaume unahitaji baraka za ubaba wako, uanze na kutubu. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Makofi na shangwe kwa Yesu Kristo. Kama unataka kwenda mbinguni, uanze na kutubu. Wanaoenda mbinguni ni wote walioanza kutubu. Bila kutubu hakuna kwenda mbinguni. Kama wewe unakuwa mgumu kutubu, maana yake umejifungia ufalme wa mbinguni. Lakini kama unataka kwenda kwa Baba, uanze leo na kutubu. Paza sauti, sema natubu. Ni wiki ya kutubu, sema natubu. Haleluya! Yesu anaokoa. Yesu anakupenda. Mpaka ameleta mkutano huu, maanake Yesu anakupenda.
Wangapi wanaamini Yesu anawapenda? Toka Januari haujapinduka na gari na kufa, uko hai. Yesu anakupenda. Magonjwa ya kuua wengine yametokea, wewe uko salama, maanake Yesu anakupenda. Na wachawi wameloga wengine, wewe hujalogwa, Yesu anakupenda. Hii ni wiki ya kutubu, na uwanja ni uwanja wa kutubu. Natangaza hii ni wiki ya kutubu dhambi. Uje kila leo kuja kutubu dhambi. Macho yako yatubu, maana macho yametenda dhambi kwa vitu unavyoangalia vibaya kabisa, havifai hata kuangaliwa. Macho yako ndiyo yanayopenda, hata masikio yako lazima yatubu, maana unayasikia ni mabaya kabisa, wala hayafai, lakini masikio yako ndiyo yanapenda kusikia. Na mikono yako inapaswa itubu, maana unatenda kwa mikono yako mabaya na maovu, hata kukaba watu, hata kuua kwa mikono yako. Unapiga watu roba kwa mikono yako, unatafuta wanawake kwa mikono yako, unaharibu mabinti kwa mikono yako, na mikono yako inatakiwa kutubu. Unafanya ufisadi kule ofisini kwa mikono yako, unapola hela za umma kwa mikono yako, unavuta misokoto ya bangi na madawa ya kulevya kwa mikono yako, na mikono yako itubu, na miguu yako itubu, maana inaenda pasipofaa. Kuna maeneo Mungu hapendi kwenda, lakini miguu yako inakunyanyua na unaenda mahali pasipofaa, na macho yanatazama yasiyofaa, na midomo yako inatakiwa kutubu. Maneno ya kuliongea asubuhi mpaka leo, mpaka saa hizi umeshasahau, ni maovu, ni umbea, na hayo maneno yaliyosemwa na midomo yako inatakiwa kutubu. Haleluya! Yesu anaokoa. Sema kwa sauti, amen. Yesu anaokoa. Kigamboni kwa Yesu. Na moyo wako mbaya, unawaza maovu, unawaza mauaji, unawaza wizi, moyo wako una mawazo mabaya, unawaza kuvunja ndoa ya mtu, unawaza kubaka. Moyo wako umejaa mawazo mabaya. Hata na moyo wako mwanaume, hata na moyo wako mwanamke, unatakiwa kutubu. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana Mbatizaji alianza na ujumbe huo, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya! Kila bonde litajazwa. Haleluya! Na palipopinda pinda patanyoka. Mawazo yaliyopinda pinda yatanyoshwa msalabani. Matendo yaliyopinda pinda yatawekwa sawa msalabani. Haleluya! Na Yesu naye katika mwanzo wa Injili naye aliendeleza ujumbe, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Baadhi yenu mlio hapa hamtauona ufalme. Wangapi wanataka kuona ufalme? Wangapi wanataka kuingia mbinguni? Hata kama ungeimba imba lakini utubu, hautauona ufalme.
Hata kama unahubiri hubiri, lakini hutubu, hautauona ufalme. Nasema na mtu hapa, mlango wa kuingia mbinguni ni kutubu. Hebu mhubiri jirani yako, mwambie utubu leo, mwambie utubu leo. Wala kuna ubosi bosi kwa Yesu. Aliye mbosi hapa ni Yesu peke yake. Haleluya! Unaweza ukawa mchungaji unatenda dhambi au tubu. Unaweza kuwa mwinjilisti unatenda dhambi au tubu. Dawa ni kutubu. Mungu ndiye anayeona maisha yako. Mungu ndiye anayeona ramani ya maisha yako. Mungu ndiye anayeona nyayo za miguu yako. Unaenda mahali pasipofaa. Mungu ndiye anayeona matendo ya maisha yako. Unafanya yasiyofaa. Dawa ni kutubu, wala sio kwenda kwenye dirisha halafu kasema natubu leo. Hapana. Haleluya, haleluya, haleluya. Asiyesema amen, nguvu ya toba haitashuka. Haleluya. Utaendelea kukaliwa na mapepo. Haleluya. Utaendelea kutenda maovu kama uitikie ameni, nguvu ya toba haitakushukia. Haleluya. Neno kutubu kwa lugha ya Kigiriki linaitwa metanoite. Hebu sema kwa sauti, metanoite. Metanoite, ambalo maana yake ni kubadilisha mwenendo wako wote. Ulikuwa na mwenendo wa kipashikuna, umekuwa na mwenendo wa kuvaa nguo za kuchonga mwili, umekuwa na mwenendo wa hapa peusi hapa peupe. Unavaa skuna zako huku na mkoba wako, una mwenendo wa kikahaba, una mwenendo wa kinyonga, una mwenendo wa kuwinda wanaume, miguu mirefu kama majini. Haleluya! Baada ya toba lazima ubadilike mwenendo wako, lazima ubadilike mwenendo wako mwanaume, lazima ubadilike mwenendo wako mwanamke, lazima ubadilike mwenendo wako binti, lazima ubadilike. Acha kuwa na mgando wa matendo mabaya, eti mimi nimezoea toka utoto wangu nina mwenendo huu, hata baba yangu nimerithi mwenendo wake. Kwa Yesu hakuna kurithi kwa baba wala kwa mjomba. Kwa Yesu unariga, kwa Yesu tabia zote iga kwa Yesu, wala usiige kwa shetani, wala usiige kwa mama yako, wala usiige kwa baba yako. Haleluya! Hii ni wiki ya kubadilisha mwenendo wako. Maana ya pili ni kuacha njia mbaya. Watu wana njia mbaya, ndio maana rushwa imejaa maofisini, kwa sababu wana njia mbaya. Madaktari wana njia mbaya. Mama mmoja ambaye alikuwa anaenda kujifungua, daktari ana njia mbaya, akamdai hela yule mama aliyeenda hospitali kujifungua, anataka apate hela 150,000. Mama kalia akasema sina hela. Na mbaya zaidi, daktari akasema ujauzito wako huu lazima ufanyiwe operation, na bila 150,000 kazi haitaenda hospitali ya serikali. Haleluya! Nasema na mtu hapa, yule mama akarudi kwa mumewe akamwambia nimeambiwa hela. Mume akasema ngoja nijipige pige 50,000, nenda na hii 50,000. Akarudi tena kwa daktari, daktari akasema hapana, Mpaka itimie 150,000. Lakini nitakufanyia operation, lakini hutoki hapa mpaka 150,000. Akamfanyia operation kumtoa mtoto. Nasema na mtu hapa, huo ni mfano wa Tanzania wenye mienendo mibaya. Heri ukutane na simba kuliko na Mtanzania alivyo mwovu, alivyo mbaya. Wakati amemfanyia operation, aja mume wake kumtazama. Cha kwanza daktari akasema, umeleta na kumalizia? Hapana, si hatuna hela, ndio hiyo hiyo 50 tuliotanguliza. Haleluya! Daktari, tunaomba utuelewe, hatuna hela. Daktari hakuelewa, akatishia, unataka nimrudishe mtoto tumboni? Huyo ni Mtanzania daktari. Kama uleti hizo hela, nitamrudisha mtoto tumboni na tumbo lake nitalifumua na kumweka mtoto mchanga ndani. Hey! Ilibidi yule baba aende TAKUKURU. Hebu sema TAKUKURU. Haleluya! Akachukua hela za TAKUKURU na daktari akakamatwa. Haleluya! Kwa ajili ya mwenendo wako mbaya, mpaka upelekwe polisi, mpaka uletewe TAKUKURU. Leo nakuletea Yesu. Yesu akiingia ndani, polisi hana kazi. Haleluya! TAKUKURU hana kazi. Haleluya! Yesu akikubadilisha, Yesu akinyosha njia zako, polisi haina kazi, wala gereza la Keko halitakuona. Wengine hapa ni marafiki wa magereza. Leo tubu dhambi zako, tubu maovu yako. Haleluya! Mruhusu Yesu Kristo aingie ndani, abadilishe ujana wako, abadilishe umama wako, abadilishe ubaba wako. Mugeukie Yesu leo. Shangwe na vigelegele. Wakati mwaka 98 nilikuwa nahubiri Dodoma, mkutano wa hadhara. Haleluya! Sijaja kufunzia hapa kuhubiri. Haleluya! Nikahubiri Injili, watu wamgeukie Yesu. Baada ya mahubiri nikaombea wagonjwa, wenye majini wakafunguliwa, wenye magonjwa wakapona. Nikateremka na kukimbizwa ninakolala. Kumbe zamani hatukuwa tunatumia box speaker, tulikuwa tunatumia zile horn speaker, na horn speaker zinapeleka mpaka ndani, mpaka sebuleni, mpaka chumba cha kulala. Haleluya! Kumbe ndani ya mahubiri hayo yakamfikia kijana mmoja jambazi. Hebu sema jambazi, ambaye alikuwa anaua kwa bastola. Saa zote anatembea na bastola, anavamia watu na bastola. Nasema achia, tuonyeshe hela. Na watu wanalala chini na wanamwachia mahela na mautajiri. Polisi wa Dodoma kaanza kumsaka. Ile wanamsaka, kumbe naye ana daktari wake anaitwa nani? Kalumanzila. Anaitwa nani? Mganga kienyeji. Amejizindika. Majambazi wengi wanajizindika, lakini Yesu atakuzingua leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Hata usipoitikia ameni, mimi nafurahia ujumbe wangu. Yesu anaponya. Mapepo yameshindwa. Laana za ukoo zimechoma moto.
Leo lazima ufunguliwe na laana za ukoo na magonjwa ya ukoo. Haleluya! Jambazi huyo alikuwa anageuka mti, kama polisi wanakaribia anageuka kichaka. Polisi wanasema alikuwepo hapa hapa, huku ameshikilia mashine gani zao, anawacha anawayawaya, yeye ni kichaka. Au anageuka mjusi. Alikuwa jambazi mahiri wa uchawi. Haleluya! Mpaka wakamshindwa. Haleluya! Lakini mwinjilisti Nyenye alipoenda pale Dodoma, akamwinua Bwana mabwana, akamwinua amiri jeshi wa Bwana, akamwinua afande wa mbinguni, akamwinua polisi wa mbinguni. Haleluya! Utawakwepa polisi wa nyama na damu, na watakao kufa kesho tunawazika magogoni, lakini polisi wa mbinguni hautamkwepa. Ipo siku utakamatwa. Wakati nahubiri, neno likatua ndani ya moyo wa kijana, akaja mwenyewe kwenye uwanja wa mahubiri, akaona mkutano umeisha, akawauliza waliobaki, jamani, mhubiri ameenda wapi? Oh, anaongea huku anataka kulia. Mimi nimeguswa na ujumbe wake, naomba munipeleke. Nikaona mtu anaingia kwenye chumba changu cha mhubiri. Alipoingia akaanguka chini na kupiga magoti, na huku anachomoa bastola yake. Nikashtuka. Mchungaji, ni amani, si wewe umehubiri pale? Uso umejaa mwekundu, midomo imevuta bangi meusi meusi. Haleluya! Na manywele ya hovyo hovyo yenye mavumbi. Unajua ukiwa na mashetani hata hui smart. Ukiwa na mashetani hata hui beautiful. Haleluya! Leo sema mashetani toka, mashetani hama, laana hama, na magonjwa hama. Leo roho yangu inatubu, naanguka msalabani Yesu aliponifia. Alipoongea hivyo akamalizia, naomba uniombee, nataka kuokoka. Hebu ungana na yule jambazi, sema naomba leo niombee, nataka kuokoka. Nikamwambia piga magoti, fuatilia sala hii. Wakati anafuatilia ile sala, akaanza kutoa machozi. Nikabandika mikono, pepo zikaanza kuchemuka. Toka pepo, hama majini, hama kwa jina la Yesu, na majambazi, roho za majambazi, pepo za majambazi, hama kwa jina la Yesu. Kijana kaokoka. Nataka vijana wa Kigamboni waokoke. Nataka mabinti wa Kigamboni waokoke. Nataka mamisi Mji Mwema Kigamboni waokoke. Nataka mamisi Kigamboni wanatembea ni waokoke. Owe misi Yesu, makofi na shangwe kwa Yesu. Haleluya! Leo ni siku yako ya kutubu. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yule jambazi akakuwa kiroho. Nilipomkabidhi kwa mchungaji, ninavyoongea sasa hivi ana ministry yake, ana dhehebu lake Dodoma. Haleluya! Haleluya! Wacha nihubiri, maana injili ina matokeo, inageuza tabia ya mtu. Hata kama alikuwa jambazi, anabadilishwa. Alikuwa anaiogopa Biblia, anaishika, alafu anaanza kuhubiri. Hiyo ndio injili ninayohubiri. Vuta bangi, hata vuta bangi, anayetembea nusu uchi Atatembea nusu uchi, atavaa nguo inayositiri mwili. Haleluya! Ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme manake ni utawala wa Mungu. Manake ukitubu tayari unaingizwa ndani ya utawala wa Mungu. Wanadamu, elewa, kuna utawala wa shetani na kuna utawala wa Mungu. Watenda dhambi wote wanatenda dhambi ndani ya utawala wa shetani. Haleluya! Ukigeuka leo na kwenye viwanja hivi ukasema, Yesu, yaponye maisha yangu, unatolewa kwenye utawala wa shetani na unaingizwa kwenye utawala wa Mungu. Kuanzia leo, yeyote atakayepa Yesu maisha atatolewa kwenye utawala wa shetani. Kwa jina la Yesu nimekuombea na utolewe kwenye utawala wa shetani. Ewe mwanamke, na utolewe kwenye utawala wa shetani na uingizwe kwenye utawala wa Mungu. Makofi na shangwe kwa Yesu. Wangapi wanapenda niendelee kuhubiri? Nataka nimalizie mahubiri yangu kiwa hapa. Wote mlio mbali, mlio kushoto kwangu, msogee hapa. Mlio kwenye viti msimame. Wabakie tu wachungaji ambao nao nitawapa kazi baadaye. Wote mlio kulia kwangu, kama sio mlinzi huku, usogee hapa. Kila mahali pana utaratibu wake. Ndani ya mkutano huu pana utaratibu wake. Ili upokee baraka za kimungu, unatakiwa kufuata utaratibu wake. Katika jina la Yesu, njoo. Vilema watatembea uwanja huu, sema amen. Mabubu wataongea viwanja hivi, sema amen. Wasiojifungua miaka na miaka watazaa watoto na wataita mkutano wa Kigamboni kwa Yesu. Haleluya! Viziwi watasikia kwenye viwanja hivi, sema amen. Maana Yesu ameshuka mzima mzima, sema amen. Sema amen. Huku nasogea, sema amen. Atainuka mwimbaji mashuhuri kama Christopher Mhangila kwenye viwanja hivi, sema amen. Na utapata upako wa kuimba nyimbo za Injili au gospel songs, sema amen. Haleluya! Shangwe na vigelegele. Baada ya kusimama vizuri, nimalizie kwa ujumbe wangu wa kusema hivi: hii ni wiki ya kutoka kwenye utawala wa shetani na kuingia kwenye utawala wa Mungu. Tubuni. Haleluya. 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 Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni. Ninaposema tubuni, sema na tubu. Tubuni. Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Azifichaye dhambi zake hatafanikiwa. Lazima dhambi zako uzitubu na kuziacha. Uzitubu manake ugeuze mwenendo wa kwenda vilabuni, ugeuze mwenendo wa kukonyeza wanawake, geuza mwenendo. Kijana mmoja ambaye macho yake hayajaokoka, hebu sema macho yake hayajaokoka. Pale posta, wangapi wanafahamu posta? Pale posta na warembo wengi sana. Sasa yeye akawa anavuka barabara na mrembo mmoja mapaja nje, yule mrembo. Unafanya biashara ya mapaja. Haleluya! Unashona nguo fupi uuze mapaja. Hataki Kijana aliyepagawa pepo akawa anavuka barabara namna hii, na mrembo mmoja anatoka kule mbele, akawa anamtazama, anamtazama yule mrembo, akawa anavuka haraka haraka, akaendelea kumtazama, hakujua gari inakuja huku. Yeye amenaswa na mrembo, amenaswa na mapaja. Nasema na mtu hapa, una tamaa kama za fisi, unatamani wanawake mpaka vitoto na vibaka. Gari kamzaa kamtupa mbali. Aliyeokoka hatapata ajali za kijinga. Haleluya! Yesu anaokoa leo. Toa kwenye utawala wa kishetani, kwenye utawala wa maovu, kwenye utawala wa majambazi, kwenye utawala wa makahaba, na uingizwe kwenye utawala wa Mungu. Hayo ndio nimekuombea. Leo ni siku yako ya kutubu. Leo ni siku yako ya kutubu. Mtoto wa mfalme akapita kwenye gereza, akawa anaingia chumba baada ya chumba, anamsikiliza mfungwa moja moja. Akawa anauliza, hivi wewe imekuwaje umefungwa? Kila mfungwa alijieleza, nimeonewa, wamehonga ili nifungwe. Ila mfungwa mmoja tu alisema, yeye mtoto wa mfalme, mimi nimekosa, nimetenda haya na yale na yale, nastahili kupata adhabu hii. Mfalme akasema na mkuu wa gereza, yule mfungwa aliyetambua makosa yake aachiliwe. Makofi na shangwe kwa Yesu. Na wewe, Yesu Kristo atakapokusoma umetambua makosa yako, umetambua maovu yako, umetambua kuua mimba, unatoa mimba, unakatisha uhai wa kitoto kilichowekwa ndani ya moyo mwili wako. Leo ukitambua, damu ya Yesu itakusafisha kabisa. Inamisha kichwa chako na ufunge macho yako. Nataka kuuliza swali muhimu. Naamini wahudumu wa mkutano wako imara. Wewe mhudumu, angalia watu. Nataka kuuliza swali muhimu. Wewe ambaye unasema nataka kutubu leo, nataka nitolewe kwenye utawala wa shetani na kuletwa kwenye utawala wa Mungu, nyosha mkono wako juu, maana hiyo ndio kazi yangu, kukuhubiri na kukuombea. Asante kwa mikono hiyo. Huku umenyosha mkono juu, wala usiteremshe. Tembea haraka uje hapa madhabahuni, wahudumu tayari kuwapanga vizuri hawa wanaokuja hapa mbele. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele haraka, wahi madhabahuni, njoo hapa mbele dada, njoo hapa mbele kijana, njoo hapa mbele. Toka katika utawala wa shetani na uje kwenye utawala wa Jehova. Mungu anakupenda hadi akaweka mkutano huu ni kwa ajili ya roho yako ipate usalama. Leo Yesu anakupenda. Kigamboni kwa Yesu, manake wewe kwa Yesu mkazi wa Kigamboni, kwa Yesu mwanaume mkazi wa Kigamboni, kwa Yesu. Kuna faida za kutubu. Mwana mpotevu alipotubu akazingatia moyoni mwake, maana alikuwa anakula chakula cha nguruwe, akazingatia moyoni mwake. Muendelee kuja wakati naendelea kupanga ujumbe.
Nyumbani kwa baba yangu watu wanakula vizuri, tena ni watumwa. Mimi hapa nahangaika chakula. Naamua leo nitaenda kwa baba yangu, nitasema, Baba, nimekosa juu ya mbingu na juu yako, wala sistahili kuitwa mwana wako tena. Alipokuwa anaenda, baba yake akamwona mwanaye ambaye aliondoka miaka, akamkimbilia mwanaye, akamning'inia mshingoni mwake. Mtoto akasema, Baba, nimekosa juu yako. Baba akasema, leteni vazi zuri. Wakati wanaleta vazi zuri baada ya kuogeshwa, akasema, chinjeni na mwanandama mnono. Baada ya hapo, shangwe zikaanza kutokea na ngoma za kuimba. Haleluya! Matokeo ya kutubu, utaletewa vazi zuri, halafu utachinjiwa mwanandama, halafu na waimbaji watatokea malaika wa mbinguni. Vivyo hivyo kuna furaha kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye. Bwana naona moyo wako, Bwana naona akili zinazowaza, Bwana naona mikono na mabaya uliyofanya. Umegeuza mkeo ni ngoma ya kupiga, unatumia mikono kupiga mkeo. Kwa jina la Yesu, mikono yako itubu, na miguu yako nao kupeleka kila bode nayo itubu, na moyo wako unaowaza maovu, kuvunja ndoa za watu, kubaka watoto, itubu mikono yako na viuno vyako vitubu, maana unanengua mbele ya mke wa mtu. Mungu amejaza maovu yako yote kwenye kompyuta ya mbinguni. Leo iwe siku yako ya kutubu. Yohana Mbatizaji alisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na Yesu akapita kwenye ujumbe ule wa Yohana, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana aone moyo wako, Bwana aone mawazo yako. Geuka leo, maana kutubu ni kugeuza matendo yako na kufuata njia za Mungu. Geuza mawazo yako yanayowaza upotofu. Matokeo ya kutubu, hata kama ulilogwa utapona, hata kama ulilaniwa, laana itapigwa panga na Mungu. Roho wa Mungu ataibabua laana ya ukoo. Kila unachofanya hakifanikiwi. Injili leo itaponya, itaponya mwili wako, itaponya tumbo la kuzaa, maana hujazaa. Bwana atafungua uzazi, uponyaji utatembea. Upati kazi, unaona kila mara unakataliwa. Ukimpokea Yesu kazi zitakuja. Ukimpokea Yesu wanaume wa kukuoa watatokea, wala utakuwa na haja ya kuuza maumbo yako na kutembea uchi. Kwa damu ya Yesu baraka zote zimo ndani ya kutubu. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sema kwa sauti, Bwana Yesu, natubu leo. Wengine waongee kwa sauti, Bwana Yesu, leo natubu, natubu dhambi zangu. Ee Yesu uliyekufa msalabani,
Uliyekufa msalabani.
Ee Yesu uliyechomwa mkuki, Ee Yesu uliyevishwa taji ya miiba, damu yako ilimwagika leo, wala si kesho.
Ee Yesu,
Natubu dhambi zangu leo, nisamehe Bwana, sitaki kwenda motoni. Sema kwa sauti, sitaki kwenda motoni, sitaki kwenda jehanamu. E Mungu wangu, unijaze Roho Mtakatifu, unijaze mibaraka, unijaze utakatifu, unijaze ukweli wako. Sitaki kuwa mwongo. Leo nibadilike. Hebu wachungaji muje hapa mbele, wachungaji wote muje hapa madhabahuni. Tumeuandaa kwa vikao vingi na Bwana ameturehemu. Mulaini hapa, mtazamane na waliokuja mbele. Wachungaji, katika jina la Yesu, mliobeba kusudi la Mungu, mtaweka mikono juu yao. Hakikisha unaweka mikono juu yake na kukemea roho ya dhambi na roho ya mauti, roho za bangi, roho za ukahaba, roho za laana za ukoo. Endelea kusema, Bwana Yesu, natubu leo, sitaki kukaliwa na majini, sitaki kukaliwa na pepo. Ewe jini, jini la kiume, jini la kike, na kuamuru hama, toka. Wachungaji, bandikeni mikono, kemea pepo, kemea pepo, kemea pepo, kemea pepo, hama pepo, hama majini, hama laana za ukoo, hama magonjwa, magonjwa aina yote, roho ya ulemavu, roho ya kupoza, hama kwa jina la Yesu. Roho ya uziwi, funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiziwi sikia, kiziwi sikia, kwa damu ya Yesu. Na vunja mabaya yote, na choma moto, moto, toka kwa jina la Yesu. Teketea pepo, teketea laana za ukoo, teketea laana za ukoo, maumivu nyamaza kimya. Wewe vidonda vya tumboni, kauka, kauka vidonda vya tumboni, kauka. Magonjwa ya BP, nyamaza kimya, hama, toka, hama tumboni, toka tumboni, hama kichwani, hama kwa Yesu, hama ndani ya masikio, hama, hama kwa Yesu, donda vya tumboni, kauka, hama, hama sugari, hama, hama maimuna, hama, hama chini, majini ya bahari, hama, toka, hama, hama, toka ndani ya miguu, hama kwa Yesu, hama kwa Yesu, hama kwa Yesu. Ewe jini, ewe ugonjwa, mwache, mwache ndoto za hofu, ndoto za mashaka, hama kwa Yesu. Ndoto za kuota uko makaburini, ndoto za kuota unakula maiti, hama kwa Yesu, hama kwa Yesu, hama kwa Yesu, hama, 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 hama. Ewe jini, ewe subiani, hama. Umezuia hata hedhi yake, hama kwenye hedhi, enyi mapepo naokaa kwenye hedhi yake, hama, hama, toka, toka, hama, hama, hama kwa Yesu, hama kwa Yesu. Ewe pepo, hama kwa Yesu. Ulishindwa tangu msalabani, ulipigwa tangu msalabani, Na kwa kupigwa kwake Yesu amepona. Mkutano umefunguliwa. Leta wagonjwa wa namna zote. Kila siku Yesu atakuwepo kwenye viwanja hivi kuponya na kuokoa.
Omba kwa ajili yao. Kemea pepo kila aliyekuwemo ndani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Beba huyu, peleka kule ndani. Peleka kule ndani. Na hakikisha unapata jina la mtu aliyeokoka aliyekuwepo hapa mbele. Hakikisha unapata jina lake, tuweze kumhudumia vema, tuweze kumhudumia vizuri. Hakikisha unapata jina lake. Omba kwa ajili yake, omba. Yesu Bwana ni mponyaji. Haleluya. Haleluya. Kila pepo hawezi kukaa, hana nafasi. Bado kwa kila mmoja wetu. Beba, peleka kule ndani, asiwashinde. Hebu saidianeni kwa wingi hapo katika jina la Yesu. Ni wiki nzuri ya kufunguliwa kuanzia leo. Utaona wagonjwa mbalimbali wakifunguliwa. Watu watakuja wagonjwa, watarudi wakiwa wazima. Asante Mungu wetu. Naomba yule anaendesha ile gari pale nyuma aitoe gari haraka. Nyuma ya gari ya mhubiri tafadhali. Hakikisha unachukua jina la huyu mtu, endelea kumwombea. Hatutaki mtu amekuja na umu atoke na magonjwa yake. Haleluya. Yupo Yesu mponyaji mahali hapa. Leo ni mwanzo, kesho wahi mapema, utamwona Bwana akitenda mambo makuu ya ajabu. Na ndio maana mwambie mwingine mkutano umeanza na leo umefunguliwa rasmi. Oh, asante. Ninaomba wote ambao wapo hapa, wote ambao wamempokea Yesu. Eric yuko wapi? Mchungaji Eric, uwe hapo chini, uwe nao hapo, onana nao hapa. Naomba msogee hapo pembeni, tunapenda tupate majina yenu. Sogea pembeni pale kwa mtumishi wa Mungu yule, ili tupate majina yenu, tupate kuomba kwa ajili yenu. Hebu nenda hapo pembeni. Kesho hakikisha umemwalika mwingine. Huu ni mwanzo wa mkutano wetu wa baraka tele katika Kigamboni kwa Yesu. Kesho wahi mapema na utakuta waimbaji hawa wapo. Hii ilikuwa ni kukujulisha mkutano umeanza leo. Haleluya. Imba tena Bwana. Haleluya. Hebu imba pamoja nao. Haleluya. Na kukumbusha kesho tunaanza mapema. Utaona waimbaji wale wapo. Waimbaji wazuri hawa wapo kesho. Ni wiki njema ya Bwana. Haleluya. Wiki njema ya uponyaji. Wiki njema ya watu kugeukia Ni siku njema njema kuliko unavyofikiria.
Nataka kitu kidogo nikoje kidogo.
Mungu ametubariki watu wa Kigamboni, na utashangaa mkutano wa kesho utakavyokuwa.
Niangalie naonekana vizuri.
Na kusihi njoo mapema umuone Mungu akitenda mambo ya ajabu mbele.
Yes, mpendwa mtazamaji, kama ulivyoona tumekuwa na mkutano mzuri leo mahali hapa uwanja wa Mji Mwema.
Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuamsha mkutano ukijiandaa kwa ajili ya mkutano wa kesho.
Niko na katibu wa waki hapa ambaye tayari wamehusika kuandaa mkutano huu.
Kuna mgonjwa nyumbani mlete, kuna mtu hawezi mlete, utamuona Mungu wetu alivyo mwema akitenda mambo makuu ya ajabu.
Naomba atajieleza machache na yeye anaitwa nani na mkutano huu umefanyika kwa maandalizi ya siku ngapi?
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siku
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
ya kwanza.
Hebu tuambie, mkutano huu umekuwa na matokeo makubwa, leo ni siku ya kwanza.
Tumekuona Mungu ukiokoa, tumekuona Bwana ukiponya.
Hebu tuambie, je, utamalizika itakuwaje na maandalizi yalikuwaje?
Na wewe Mungu imekupendeza kwa siku 5 kuanzia leo hadi Jumapili, Mungu utaonekana ukitenda matendo makuu ya ajabu.
Mkutano huu maandalizi yake imechukua kama miezi miwili hivi tangu tuandae, na utakwenda kwa siku 5, lakini tunaona matokeo yake ni makubwa sana.
Asante kwa kutamalaki katika Kigamboni. Asante kwa kutamalaki katika uwanja huu.
Kama leo mwanzo umekuwa hivi, basi naoneka kwamba siku zinazokwenda zitakuwa nzuri zaidi.
Uwanja huu unatajwa jina lako Yesu, na wewe jidhihirisha ukiponya na kuokoa.
Ndio.
Changamoto gani mlizozipata kwa wakati wa kuandaa mkutano huu na kitu gani ambacho mliona kama hakiwezekani lakini leo Mungu amekifanya?
Asante kwa watumishi wako waliotumika leo, walioimba, waliofunga vyombo, waliohubiri, wote Bwana wabariki.
Changamoto ilikuwa pesa. Pesa ilikuwa ni nyingi za kuandaa mkutano, kama milioni 21 hivi, lakini tuliona kama haiwezekani, lakini tumefaulu.
Tuandae kwa ajili ya kesho. Ni katika jina la Yesu ninaomba.
Mpendwa mtazamaji, kama ulivyoona mambo yamekuwa mazuri, waimbaji wameimba, kila kitu kimekuwa vizuri. Una jambo gani la kuambia watazamaji kwa sasa?
Na jambo la kuwakumbusha watu kwamba haya mambo yanapaswa tuyafanye kila mwaka. Tukijaribu tunaweza. Kwa hiyo wachungaji tuwe na juhudi na tuwe na ushirikiano tufanikishe.
Amen. Mkutano bado unaendelea. Leo ni siku ya kwanza, kesho ni siku ya pili. Unawaambia nini watazamaji wanaokutazama kwa sasa?
Naomba watu wote wajitokeze, wenye matatizo mbalimbali, wenye shida waje hapa waombewe. Ni bure tu, hakuna kitu kingine tena, ni bure tu.
Na unaiambiaje serikali yetu ya Tanzania?
Serikali hii naishukuru sana kwa sababu ni serikali sikivu na inasikia tunapoomba jambo fulani kwa ajili ya kufanya mikutano kama hii, haitunyimi nafasi, inatupa ruhusa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa sababu wao ni wasikivu na wanapenda viongozi wa dini wafanye mambo kama haya.
Amen. Kati ya watu ambao mnasaidia serikali ni sisi viongozi na nyinyi viongozi. Kwa hiyo ninaamini Mungu amekuwa mwema, amefanya hili. Basi unaweza ukamwaga mtazamaji anayekutazama kwa sasa.
Naomba jamani, mtazamaji ambao unaniangalia kwa sasa, na kukaribisha pia usogee hapa kwa ajili ya haya mazuri ambayo yako kwenye uwanja huu. Huu uwanja ulikuwa ni mgumu mno, maana ulikuwa ni uwanja ambao hujawahi kuhubiriwa na ilikuwa unaukatalia, lakini Mungu ameruhusu. Mwanzo ilikuwa tumepewa siku 2, lakini umekubali kutupa siku 5 ili tufanyie kazi hii. Karibuni sana kwenye mkutano.
Mungu akubariki sana, akutunze. Nilikuwa na katibu hapa ambaye ameweza kusema machache. Naamini kama mnavyoendelea kuona mkutano bado unaendelea. Ni mkutano wa siku 5. Kwa hiyo Mungu akubariki na akutunze sana. Bye bye. Amen.